إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Masahaba radhiyallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman ya Rasul Allah, nasiha kama hizo tuzielekeze kwa nani ya Rasul Allah? Qala sallallahu alayhi wasallam, lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikitabi, na kwa ajili ya kitabu chake al-Quran, walirasuli, na kwa ajili ya mitume wake, waliaimmati almuslimin, na kwa ajili ya viongozi wa Kiislamu, wa ammatihim, na Waislamu wote kwa ujumla, wahusiane baadhi yao kwa wengine. Ibadallah, ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kiigizo chema na ruwaza njema ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Allah subhanahu wa ta'ala asema, amekuwa kwenu nyinyi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi yule wa kumwiga ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. ويقول الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allah subhanahu wa ta'ala sema, Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, kile atakachokupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atakatazeni basi komekeni nacho na mujeke mbali na jambo kama hilo, ibadallah. Kwa sababu mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam atatumbukia kwenye fitna, ibadallah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale ambao kwamba watamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, isije ikawapata wao fitna au adhabu kali yenye kuumiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya kiyama madhalim watajiuma mikono yao kwa khasara kwa kutokumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo kwamba madhalimu watajiuma mikono yao kwa khasara, yaqulu ya laitani, wanasema ya laiti ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ningemfuata na kuchukulia njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio njia ya uongofu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kiigizo chema ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukimfuata na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam tutaongoka. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii Mtume sallallahu alayhi wasallam mtaongoka. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allah subhanahu wa ta'ala sema, amekuwa kwenu nyinyi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema. ويقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul, waambie ewe mtume mtukufu wa daraja, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, mfuateni na mumwige mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni madhambi yenu. Ibadallah, wallahu ghafurur rahim. Ibadallah, kila mmoja wetu adai kuwa mpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja wetu adai Kuwampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mizani ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala si kwa madai, bali ni kwa kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kila jambo lake, na katika mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la kuweka ndevu, ibadallah. Lakini maal asaf, tizama wengi katika Waislamu wananyoa ndevu zao, ibadallah, wakijifananisha na kufar wal iyadhu billah, wakijifananisha na washirikina, pia vile vile wanajifananisha na almajus wenye kuabudu moto, ibadallah. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: khaliful mushrikin waffiru liha wa ahfu shawarib, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: khaliful mushrikin, wa khalifuni washirikina, waffiru liha, na muweke ndevu, waffiru liha, wekeni ndevu, wa ahfu shawarib, na mpunguze masharubu. Lakini ibadallah, Waislamu wangapi ambao kwamba pamoja na maamrisho haya, wafiru liha, hii ni amri yatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwawekeni ndevu. Waislamu wangapi wananyoa ndevu zao kujifananisha na washirikina, waliyadhu billah? Wangapi katika Waislamu wanajifananisha na kufar? Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi nyingine, khaliful majus, wakhalifuni majusi wenye kuabudu moto kwa kunyoa ndevu zao. Wao wananyoa ndevu na nyinyi muweke ndevu, ibadallah. Lakini Waislamu wanadai kuwa wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wanamkhalifu kwa kunyoa ndevu kwa madai kuwa wanataka kuwa wazuri au kuwa handsome, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna nani ambaye kwamba anamfika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uzuri? Na alikuwa na ndevu nyingi sallallahu alayhi wasallam. فعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير شعر اللحية، رواه مسلم. Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu anasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ndevu nyingi, bali masahaba radhiyallahu anhum wanasema kuwa tulikuwa tukijua kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutikisika ndevu zake, ibadallah. Lakini sisi tunawaiga na kuwafuata kufar, waliyadhu billah. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayejifananisha na watu basi yeye ni katika wao. Akijifananisha na kufar, akijifananisha na majusi wenye kuabudu moto, basi yeye ni katika wao, ibadallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.